Basi wasikilizaji na watazamaji, nawakaribisha asubuhi ya leo tuweze kupata funzo la Kiswahili, na siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia makosa ambayo yanafanywa kwa kawaida na yamekuwa kawaida hivi kwamba watu hawayaoni kuwa ni makosa. Ningependa kwanza niweze kuimba wimbo huu ambao ni wimbo wa watoto. Nataka kusoma shule ya msingi, kutoka chekechea niwe na hekima. Ticha ni mwalimu, chair ni kiti, window ni dirisha, hand ni mkono. Basi wasikilizaji, jina langu kama kawaida ni Mwalimu Munyua ambaye ni mwalimu wa shule za msingi, na mafunzo ninayowaletea ni mafunzo ambayo yanaweza kuwafaidi watoto wa shule za msingi na pia sekondari, kwa sababu makosa ambayo tunayafanya ambayo nayazungumzia siku ya leo yanafanywa na watu wote wenye tabaka mbalimbali na wengine hata wengine ni walimu, lakini turekebishane asubuhi ya leo. Kuna makosa unasikia watu wakisema manguo, badala waseme nguo, utaona kwamba wanasema manguo. Wingi wa nguo ni nguo, si manguo. Utasikia watu pia wakisema makaratasi, na wingi wa karatasi ni karatasi, haiwezi kuwa makaratasi. Utasikia watu wakisema ninapika chakula na gas, lakini marekebisho yake ni tunapika kwa gesi. Tunapika kwa gesi ama tunapika kwa kuni, si kupika na. Ni kama vile nilivyotangulia kuambia kwamba hata tunaposafiri, hatusafiri na ndege, hatuendi na gari, tunaenda kwa. Kuna wengine wanasema wingi wa ndizi ni mandizi, lakini ukweli ni kwamba ndizi wingi wake ni ndizi. Utasikia watu wakisema ninaongelelea, ninaongelelea, alikuwa anaongelelea. Hayo ni makosa, hatuwezi kusema kuongelelea, tunasema kuongea kuhusu. Nilikuwa naongea kuhusu ng'ombe, nilikuwa naongea kuhusu mafunzo, si kuongelelea. Utasikia watu wakisema kuruka na kamba, kuruka na kamba. Hayo ni makosa na kurekebisha kwake ni kuruka kwa kamba. Alianguka na mgongo. Hayo ni makosa, tunasema alianguka kwa mgongo. Nilikula ugali na nyama. Hayo ni makosa na kurekebisha kwake tunasema nilikula ugali kwa nyama. Utasikia watu wakisema mamangu anaongea na simu. Hatuongei na simu, tunaongea kwa simu, si kuongea na simu, tunaongea kwa simu. Utasikia watu wakisema mimi naongeanga, mimi ninakulanga, mimi ninaimbanga, mimi ninaandikanga. Hayo yote ni makosa. Nasema mimi huandika, mimi huongea, mimi hupika, si mimi ninapikanga. Kwa hivyo kosa la mwisho ambalo ningeweza tuzungumzie siku ya leo ni utasikia watu wakisema kwa majina yangu, kwa majina yangu ninaitwa Godfrey Munyua Ntothura. Hayo ni makosa. Majina hata yakiwa matano, tunasema jina langu. Jina langu ni Godfrey Munyua Ntothura. Kwa hivyo huwezi kusema kwa majina yangu kamili kama jinsi ambavyo wengi wanasema. Ni kama Kiingereza vile, pia wengine wanasema my names are, eh? Instead of saying my name is.
Hata kama majina ni mengi kiasi gani, tunasema jina langu ni. Na kwa hayo machache na mengi, ningependa kukomea pale mpaka tutakapokutana tena. Ni mimi wako ninayekupenda, ninayekujali, na ningependa wazazi waweze kuwaelekeza watoto wao vizuri. Kuna vipindi Kiswahili kinaharibikia kwenye vipindi vingi ambavyo mtasikia makosa mengine yanafanywa kwa redio kwa sababu ya miigizo, watu wakiigiza ama watu wakifanya vipindi vyao. Na kuna chaneli nzuri ambazo ni chaneli za watoto, huko ndiko wanaweza kujifunza vizuri. Kwa hivyo wazazi tuweze kumakinika pale ili tuweze kuelekeza watoto wetu kwa njia inayofaa na ili tuweze kutukuza lugha yetu ya Kiswahili. Asanteni, kwa heri, nawapenda.